Last week tuliongelea, tulifika kidogo mahali pa kuonekana baada ya kunyakuliwa kwa kanisa. Kuna ile hali itakayotokea duniani kwa mambo yatakayopata wale watakaokaa duniani baada ya kanisa kunyakuliwa. Tukaona kuna vita vinaweza vikaja ambavyo vitasumbua kidogo dunia ikitamani kupigana na nchi ya Israeli au wakitamani kuiangamiza Israeli. Na mambo hayo yalishanenwa kwenye vitabu muda mrefu kwamba Israeli inaweza kapita katika vita vingine vya kuangamizwa ambayo mataifa ya dunia yatakusudia kumwangamiza kabisa. Yaani ile hamasa ya wao kutaka kufanya vita na Israeli itakuwa ni kubwa kuliko katika historia nyingine yote ya dunia. Hasa tukizingatia kwamba vita vya leo ni vita vilivyojaa teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo havitakuwa kama vita vya kawaida. Na mambo haya yanaonekana katika midomo ya viongozi wa dunia, hasa ukizingatia kutoka katika zile nchi zilizoko Mashariki ya Kati. Kuna kipindi ilishawahi kutokeaga Amina Danya, anasema nani alikuwa wa rais wa Iran, jina gumu kidogo, Amina Daji sijui, alishawahi kusema kwamba Israeli ni kansa ya dunia. Kwa hiyo ni muhimu kama mguu na kansa ukatwe. Kwa hiyo walikuwa wanataka Israeli ifutwe katika ramani ya dunia. Na aliongea hayo sio mara moja, hata katika Umoja wa Mataifa alishawahi kuhutubia akizungumza hiyo. Na ukiziangalia zile nchi za pale Mashariki ya Kati zote zina lugha hiyo moja, Israeli ifutwe juu ya uso wa nchi. Haya mambo yanauamsha moyo wa kila Mkristo kujua kuna nini, kwa nini Israeli itamkwe hivyo. Lakini kawaida sababu kubwa kwa nini Israeli mojawapo anaweza kawa adui mkubwa, amen, mpaka mataifa kama haya yatamke maneno kama hayo. Ukiangalia kipindi hekalu lilibomolewa, ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa taifa la Israeli. Walitawanyika dunia nzima, waliuawa wengi, na hali hiyo imechukua zaidi ya miaka kama 1900 au 2000 karibia kwa lile taifa kurudi tena kuwa nchi ambayo inatambulika kuwa ni taifa tena katika mataifa yaliyoko duniani. Ni kwa kipindi kirefu sana cha taifa au historia ya taifa la Israel tangu limeanza, ile nchi kutokujulikana katika ramani ya dunia. Kwa hiyo hali ile imepelekea tangu Israel kurudi, zimerudi tena zile kelele kwamba tuwafutilie mbali, wasiwe nchi, wasiwe taifa. Kuanzia hizo kelele zinatokea karibu na mipaka ya Israel mpaka katika nchi za mbali, zimepelekea kukaa vikao vingi vya Baraza la Usalama wa Taifa kumjadili Israel tu. Nimemsikia pia Rais Erdogan wa Uturuki hivi karibuni pia amezungumza hayo, akiita nchi za Umoja wa Nchi za Kiarabu waanze kujitengeneza kuwa katika hali ya kuwa na maandalizi ya kuifuta Israel kabisa. Ahmadinejad aliyekuwa rais wa Iran alizungumza sana. Rais wa sasa wa Iran ambaye yuko leo naye anazungumza kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yanapoanza kutokea, Biblia inasema tuchangamke, tuviinue vichwa vyetu, maana ukombozi wetu karibu. Kwa asilia ya kibiblia, Israeli ni taifa lililobarikiwa. Ni taifa ambalo Mungu aliliita ni taifa langu. Israeli alisema ni mzaliwa wangu wa kwanza. Israeli ni kabila langu. Mungu aliongea hayo.
Yerusalemu ni mji wangu mkuu, nami nitaliweka jina langu na mahali pangu patakatifu patakuwepo katikati yao, nami nitajulikana na mataifa yote kupitia Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulikuwa na neema kubwa sana zaidi ya mataifa mengine kwa lile taifa, na hata mpaka leo, hata walipokuwa wametawanyika duniani, Mungu hakuwaacha. Mungu amedumu kuwa Mungu kwao, wakiwa hawana taifa pia, wakiwa hawatambuliki kuwa ni nchi, wakiwa wametawanywa katika mataifa mbalimbali, lakini pia Mungu alikuwa pamoja na wao huko katika hizo nchi. Bwana asifiwe. Mpaka waliporudi baada ya tabu walioipata nchi za Ulaya baada ya vita vya pili vya dunia, ambavyo vilipelekea sasa Umoja wa Mataifa kufikiria hawa Wayahudi tuwapeleke wapi. Ndipo ulipofikia maamuzi ya kwamba warudi pale Mashariki ya Kati, mahali palishawahi kuwa na asilia ya kwao, walikuwa hawana nchi. Kwa hiyo waliporudi pale, tarehe ilikuwa ni tarehe ngapi? Waliporudi ilikuwa tarehe 14 nafikiri, ilitangazwa mwezi wa 5. Amen. Kwa ile nchi imekuwa nchi mwaka 1948. Kuanzia hapo mpaka tulipofika leo, tuliona wameshafika miaka 72. Ni nchi imeshakuwa sasa. Ni taifa, ni watu wenye uwezo, wamejiestablish vizuri, lakini chokochoko bado zipo nyingi. Pamoja na kwamba population yao imeongezeka mpaka imefika karibia milioni 10 na walioko tu kwenye ile ardhi, na walikuwa hawana uwezo wa kufika hata milioni, lakini sasa wameshafika mpaka milioni 10 na wengi wanazidi kwenda kwa mia. Niliwaambia wiki iliyopita, Netanyahu amekuwa na makusudi ya kupanua makazi ya Wayahudi wengine wanaokuja kwa mia, na alianza kuyasemea maeneo ya West Bank na upande wa magharibi wa Yerusalemu, ambayo ni maeneo wanaokaa Waarabu wa Kipalestina. Bwana asifiwe. Maeneo ambayo wakazi wake ni zaidi ya milioni 4, mahali ambapo Mahmoud Abbas yuko upande huo pamoja na chama chake cha PLO na chama cha hawa wanaitwa Hamas, wao wako upande wa Gaza kule, nao wako wengi ambao hawa Hamas ni wa Iran, ni watu kutoka Iran walioletwa na Yasser Arafat kwa ajili ya kutaka uamsho wa harakati za kuwaondoa Wayahudi katika ile ardhi. Kwa hiyo Yasser Arafat alikuwa kama kiongozi wa PLO au Palestine Liberation Organization. Alitaka sana Wayahudi waondolewe mapema. Kwa hiyo akiwa hana jeshi, akabidi aende akatafuta msaada kutoka katika nchi ya Kishia ya Waislamu wa Shia wanaitwa Iran, naye akapewa jeshi au makomando wa hao wanaitwa Hamas. Lebanoni nayo ikachukua tena majeshi kutoka Iran ambao nao ni makomando wengine, nao ni wapiganaji wazuri sana wa vita. Wakaenda Lebanoni kaskazini mwa Israeli, nao kuamsha harakati za kuwaondoa Wayahudi katika ile ardhi. Hiyo hali yote hiyo ni mpango wa kibibilia, ni mpango wa unabii ambao lazima utakwenda kutimia katika siku za mwisho, kwamba nchi zitakuja kuinuka kinyume na Israeli ili kuwaondoa katika ardhi yao tena, jambo ambalo kwenye unabii wa kuondolewa katika ardhi yao kwa mujibu wa Biblia kwa sasa hivi hakuna huo unabii tena. Amen. Hakuna unabii huo. Naomba tusome kitabu cha Amos. Hakuna huo unabii tena. Amos. Sijui kama mnajua Amos inapokaa. Haleluya. Amos sura ya 9. Nianze mstari wa 11. Huu ni unabii ambao wakisharudi kwenye nchi yao hawatatawanyika tena. Kwa hiyo hakuna eneo la kuwaondoa Waisraeli tena waende. Hakuna unabii mwingine. Huu ni unabii wa mwisho, hautarudiwa Israeli kutawanyika. Anasema hivi: siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuiziba na kuziba mahali palipobomoka. Nitainua maskani ya Daudi iliyoanguka, yani taifa limebomoka, halipo taifa, na kuziba mahali palipobomoka. Kulipokuwa na mwanya, Mungu anaenda kuziba. Nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Yani nchi ilikuwa imeshabaki kama mahame, ilikuwa kama jangwa. Mungu ataifanya kuwa kama nchi ilivyokuwa hapo mwanzo. Wapate kuyamiliki mabaki ya Edomu, yani ni Wapalestina hawa. Hao ndio wanaitwa Waedomu. Wapalestina sio Wafilisti. Amen. Na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu, asema Bwana afanyaye hayo. Na mataifa yote ambao sasa wanashirikiana na Israeli, amen, waitwa kwa jina langu. Kwa hiyo Israeli baraka zao tangu wamerudi zinaanza kuonekana kwa mataifa ambao wameikubali Israeli. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Anasema apate kuyamiliki mabaki ya Edomu na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu, asema Bwana afanyaye hayo. Angalieni, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo huyu alimaye, hii inazungumza ni unabii wa leo, huyu alimaye atamfikiria avunaye. Agriculture, sekta ya agriculture katika Israeli inaongoza dunia, kwa sababu mtu alikuwa analima kwa miezi 6 au miezi 7 au 5 ndio anavuna. Leo Waisraeli wanapanda continuously, wanavuna kila wakati. Na ndio maana utakuta tuna maembe ya miti ya maembe Tanzania sasa hivi inapandwa, inatoka Israel. Yaani ni mifupi na inazaa sana, na michungwa na papai. Mimea mingi sasa hivi mbegu zake zinatengenezwa kutoka Israel, ambazo zinakuwa kwa haraka na unazaa kwa haraka. Kwa hiyo huyu apandaye na yeye avunaye, anazungumza hapa, alimaye na hata atamfikiria avunaye, na yeye akanyagaye zabibu atamfikiria apandaye mbegu. Nayo milima itadondoza divai tamu, na vilima vyote vitayeyuka. Anasema mstari wa 14, nami nitawarejeza tena watu wangu Israeli waliohamishwa, na nao wataijenga miji iliyoachwa maganjo na kukaa ndani yake, nao watapanda mizabibu katika mashamba na kunywa divai yake, nao watafanyiza bustani na kula matunda yake. Mstari wa mwisho unasema hivi, nami nitawapanda katika nchi yao, nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena watoke katika nchi yao niliyowapa. Wala hawatang'olewa tena. Kwa hiyo harakati za dunia zinazofikiria kuwaondoa, kuwaswaga, kama kitabu cha Zaburi 83 kinazungumza hayo. Hebu angalia Zaburi 83. Ilikuwa inazungumza kwamba tuwaondoe hawa wasiwe taifa. Zaburi inazungumza hayo 83. Haya wanayozungumza katika mataifa, Umoja wa Mataifa leo hayatatimia tena. Haleluya. Maana akaja Mose anasema nitawarudisha na nitawaingiza katika nchi yao, nitawapanda tena wawe taifa na wala hawatang'olewa tena. Tuseme wote amen. Piga kelele, sema amen. Biblia inasema mstari wa kwanza Zaburi ya 83. Nataka tu nikuonyeshe picha unabii. Hizi sura za unabii zimeshatimia nyingine, na hizi zingine tunaziona zikitimia machoni petu. Kama hii ya 83 tunaiona machoni petu leo. Anasema mstari wa kwanza, E Mungu usistarehe, E Mungu usinyamae, wala usitulie, maana adui zako wanafanya ghasia, nao wakuchukiao wameviinua vichwa vyao. Juu ya watu wako wanafanya hila na kushauriana juu yao uliowaficha. Wamesema, njoni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbuka tena. Huu ni mpango. Nimesema hivi, hata Ahmadinejad, rais wa Irani aliyekuwa rais wa Irani, huyu wa sasa hivi, na hata huyu Erdogan wa Turuki, wanazungumza haya open kabisa, wanazungumza, wanasema njoni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbuka tena, maana wanashauriana kwa moyo mmoja juu ya wao, juu yako wanafanya agano. Anasema hema ya Edomu, yani hawa Wafilisti, Waishmaeli Wa Moabu, wa Hagari, wa Gebali, wa Amoni, wa Amaleki, wa Filisti na wakao Tiro, Ashuri yani Iraq, naye amepatana nao, amewasaidia wana wa Lutu. Watende kama Midiani na kama Sisera, kama Yabini penye kijito cha Kishoni, ambao waliangamizwa Endori, wakawa samadi juu ya nchi. Wafanye wakwao kama Orebu na Zeebu, na masheki yao wote kama Zeba na Zalmuna, ambao walisema na tuyatamalaki makao ya Mungu. E Mungu, wafanye kama mavumbi ya kisulisuli, mithili ya makapi mbele ya upepo. Huu ni unabii. Haya mambo tayari tumeanza kuyaona. Lakini sasa hapa ni unabii unaoonekana, tunasikia wanavyoongea viongozi wa dunia. Alipoongea Donald Trump ni ahamishe makazi yake ya ubalozi kutoka Tel Aviv kwenda Jerusalem. Ilileta kelele sana. Kelele kwa mataifa yote. Umoja wa Mataifa ukaweka baraza la usalama kwa haraka kikao. Kikao kikapiga kura kikasema tu nani ambaye anakubaliana Yerusalemu kuwa makao makuu ya Israeli na nani unaokataa. Nchi 9 tu duniani, nchi 9 zilikubaliana Jerusalemu ni mali ya Israeli. Nchi zingine pamoja na Tanzania walikataa. Walisema Jerusalemu sio mali, haiwezi kuwa makao makuu. Nchi zote za dunia isipokuwa 9 tu. Bwana asifiwe sana. Ni juzi tu, miaka mingapi imepita? 3 tangu Donald Trump ameamua kupeleka makao makuu ya ubalozi wake Jerusalemu. Nchi zote za dunia ziliamua kwa pamoja maamuzi mengine kama haya. Walipitisha kwa kelele kabisa, zingine zilileta jazba kabisa nchi zingine. Yaani na Donald Trump akawa jeuri kabisa, akasema na nchi zingine nitafuta nazo urafiki kwa kuniingilia maamuzi yangu kupeleka ubalozi pale Jerusalem. Sasa angalia hizi hema zote, anasema haya mataifa haya. Ameyatamka mataifa yako mengi hapa. Anasema hema ya Edomu, wa Ishmaeli, wa Moabu, wa Hagari, wa Gebali, wa Amoni, wa Amaleki, wa Filisti na watu wa Tiro na Ashuri, wakisaidiana. Yaani ni kumaanisha nchi zote za Mashariki ya Kati zinataka Israeli ifutuliwe isiwe nchi. Na haya tunayasikia kwenye television leo. Tunasikia kwenye vyombo vya habari kila siku. Hii ni hali ya kutaka na sisi pia tukiangalia hivyo vitu tuviangalie kwenye andiko pia. Tukisikia kwenye vyombo vya habari tuangalie vinatokea kweli au havitokei. Bwana asifiwe sana. Na haya mambo kama yanatokea tunayaona haya, basi yanatuashiria nini? Yanatuonyesha wazi kwamba mwana wa damu yuko karibu kurudi. Maana wakija hawa sasa wanataka kuwaondoa Israeli. Amos kule sura ya 9 anasema hivi, nami nitawarejesha tena katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena. Amen. Hii ni kusema sasa uhamisho tena wa kuondoka kutawanyika wa Israeli haupo. Haupo kimaandiko. Na hautakatokee. Kwa hiyo watabaki kwenye nchi yao na Mungu anasema hawatang'olewa. Tuliposoma kwenye Zakaria 12 last week, ile wiki iliyopita, tuliona kwamba Yerusalemu itakuwa ni kikombe cha kulemea mataifa, litakuwa ni jiwe la kulemea mataifa, na wale watakaojitwika jiwe lile watapata jeraha kubwa. Zakaria 12 nasema, na Yerusalemu itakuwa ni sababu ya vita vitakavyotokea. Mungu ambavyo anasema atayaangamiza mataifa yote haya hapa. Atayaangamiza haya mataifa. Sasa anasema atayaangamiza mataifa yote ya mkono wa kushoto na ya mkono wa kulia, wote mataifa wazungukao Yerusalemu. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba hema ya Edomu, hema ya Amoni, hawa wana wa Lutu, wa Filisti, hawa wa Amaleki, hawa wa Gebali, hawa wana wa Ishmaeli, hawa wa Hagari, ambayo ni kusema Misri, ukija huku Uturuki, ukija huko upande huu mwingine wa Lebanoni, ukija upande huu wa Syria, ukienda upande huu wa Iran, ukienda upande huu wa Iraq, ukienda upande huu wa Jordani, ukienda upande mwingine sijui utawakuta wa Yemen, wa Saudi Arabia, watakaa, watasema tumwangamize. Na Mungu anasema nami nitatafuta kuiangamiza mataifa yote watakayokuja kupigana na Israeli katika siku hizo. Na hawa wanaongea sasa hapa. Tumeona mstari hapa anasema hivi, Adui zako wanafanya ghasia, nao wakuchukiao waviinua vichwa vyao juu ya watu wako, wanafanya hila wakishauriana juu yao uliowaficha, wakisema, njooni tuwakatilie mbali, wasiwe taifa hawa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena. Huu ndio mpango wao, ni jinsi ambavyo wanapanga leo. Bwana asifiwe sana. Na huku Amos anasema hawa watu wangu waliotawanyika nitawarudisha katika nchi yao. Amen. Nami nitawapanda tena, wala hawatang'olewa. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Tuko kwenye nyakati ambazo hata kama watu hawataki kuyaelewa haya mambo, lakini kwa kuwa tunayaona yanatokea kwenye vyombo vya habari, huku tunakuja kuyakuta kwenye maandiko, inabidi basi tuwe watu wenye hekima, ambao Daniel nabii alipokuwa anaongea na malaika yule aliyekuwa akimletea habari ya siku za mwisho, akamuuliza yule malaika, na haya mambo yatakuwa lini na itakuwaje katika siku hizo? Daniel akajibiwa akaambiwa, nenda zako Daniel, mambo haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata siku za mwisho. Watu watakuwa wakiwa wabaya, watazidi kuwa wabaya, nao wengi watajitakasa na kuwa safi, lakini watu wabaya hawataelewa hata mmoja. Hizo habari za siku za mwisho hawataelewa, lakini hao wenye hekima wao wataelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukagundua kwamba wenye hekima wa siku za leo ni wale ambao Mungu anawapa Roho wake Mtakatifu, ambaye ni ile taa yenye mafuta. Sema amen, amen. Na ile taa yenye mafuta maana yake nuru inaangaza ndani ya fahamu zao. Wakaitwa na Paulo katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2, wakaitwa hawa ni wana wa nuru. Wathesalonike hapana, ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Hawa ni wa nuru hawa, wala si wa giza. Na hao watu wa nuru, hao ni wa mchana, hao si wa usiku. Kwa hiyo hao wa mchana wao wataelewa, lakini wa giza hawataelewa. Haya mambo yatawapata ghafla, wala hawataokoka. Na sisi ndivyo ilivyo. Kama sisi ni wa nuru, basi taa zetu zinawaka, na kama zinawaka, basi fahamu zetu zinaona mambo na kugundua kwamba tuko wapi. Sema amen, amen. Kwa hiyo tunagundua sasa hii mambo ambayo watu wa dunia hawawezi elewa. Wengine wako kwenye harakati ya mambo mengi sana, lakini mambo ya Mungu hawataki hata kuyajua. Hawataki kabisa. Wengine wako kwenye pilikapilika za kutafuta Mungu awabariki kiuchumi, lakini mambo ya kujua Yesu anarudi hawatamani hata kusikia. Ila nataka nikwambie tu, wachache ndio watakaoelewa. Sema amen, amen. Na wale watakaoelewa, Mungu atawapa neema ya pekee. Haleluya. Kwenye unyakuo wao, ule unyakuo wa kwanza wa kuchukuliwa kwa kanisa, hawatakosekana, lazima wawepo wale walio na ufahamu. Lakini wale ambao wameokoka na hawana ufahamu watapuuzia haya mambo, wengi watakosa ile siku. Na wakikosa watakutana na kipindi hiki cha baada ya kunyakuliwa kwa kanisa, watakutana na kipindi kigumu hiki cha haya mambo wanayoyapanga hawa, kwamba twende tuwafutilie mbali wasiwe taifa. Kwa hiyo basi watainuka, kama kitabu cha Zakaria 12 anasema, watainuka haya mataifa kuja kupigana na Yerusalemu, nami nitawateketeza. Kwa hiyo nchi nyingi zitakuja zikishawishiwa na yule mnyama au yule mpinga Kristo ambaye atataka kutawala dunia, na atakuta pale Israeli hawana nguvu ya kuimiliki ile Israeli. Hawataingia, mpinga Kristo hawezi kuimiliki Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mnyama hatapewa nafasi ya kuingia pale Yerusalemu, aingie, kwa sababu atakapotaka, akifaulu kuingia, maana yake amechukua ile nchi. Na kipindi hiki cha kutengenezwa kwa Yerusalemu ni maandalizi sio ya mpinga Kristo aje akae Yerusalemu kama wengine wanavyofikiria, ila mpinga Kristo atatamani akae Yerusalemu, hataweza. Kwa nini hataweza? Kwa sababu ni maandalizi ya Masia, Kristo mwenyewe atakuja kukaa katika kipindi ambacho Israeli inapigana na mataifa, na atakanyaga ule udongo wa Yerusalemu tena kwa mara nyingine. Na atakapokanyaga ule mlima wa Mizeituni utapasuka. Alafu kutakuwepo na mpinga Kristo na mnyama yule na nabii wa uongo watakamatwa na Yesu physically kabisa, alafu atatupwa kwenye ziwa la moto. Kisha Yesu atakaa Yerusalemu miaka 1000 akikaa pale kwenye ile hekalu. Ndipo hapo tutakapomuita Emmanuel. Haleluya. Jina la Emmanuel hatujawahi kulitumia. Emmanuel litatumika, Mungu pamoja nasi. Zamani alipokuja katika kipindi kile alipokuja akasulubiwa, aliitwa Yesu au Yeshua ben Hashem. Haleluya. Tripu hii ataitwa Emmanuel, Mungu, Mungu kabisa. Haleluya.
Ataitwa Mungu yu pamoja nasi. Yaani kusema kwamba kama asiyekuja kuabudu Yerusalemu kipindi hicho, mvua haitanyesha. Biblia inasema wale wote kila nchi, yani waliobaki na waliopona kwenye vita vile, ambao wamekataa ule muhuri wa yule mnyama, ambao watakataa, watakubali kupita kwenye ile dhiki kwa damu yao waokolewe. Wengine hawatakuwa wamekufa, watabaki katika hiyo dhiki, wamekataa chapa yule mnyama. Kwa hiyo katika ile hali yao ya kupambana, sijui watapambana wapi, sijui watu watajificha wapi yule mnyama asiwapate. Maana teknolojia sasa hivi nayo usifanye mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeingizwa kingi katika hii kizazi. Yaani kila mmoja sasa hivi ana identity, ana namba yake ya kitambulisho, na kila mmoja ana telefoni yake mkononi na namba yake. Kwa namna moja au nyingine, network unayo mwenyewe mkononi ya kukamatwa. Sasa jinsi ya kuja kukwepa kanisa likinyakuliwa, sijui utatupa simu, utatupa kitambulisho, utaenda kujificha sijui Endulen, utaenda kujificha wapi, ukae kule ukule manyasi, uwe fisi ule kule mpaka miaka 7 ya dhiki kuu yaishe. Usifanye mchezo. Kutakuwa na dhiki ambayo Biblia inasema haijawahi kutokea. Na ile kipindi cha mpinga Kristo atakapokuja tawala, atafanya vitu vingine vitakuwa kama virahisi rahisi kidogo. Kidogo hii pandemic ya ugonjwa wa COVID-19 umetaka kutikisa dunia kwa sehemu kubwa, umetikisa sana. Uchumi wa Marekani uliporomoka kwa asilimia kubwa sana tangu katika historia ya Amerika hajawahi kuporomoka uchumi namna hii. Sasa hivi wanatafuta jinsi yoyote ya kuweza kupambana uchumi urudi. Lakini hali hiyo hiyo inapelekea pia Israeli naye ina kampeni zake za kuwaswaga wa Palestina walioko pale West Bank au eneo la ukanda wa Magharibi ambao wako pale Yerusalemu. Waarabu hawa nao wanataka Yerusalemu igawanywe, na maandiko yanasema haitagawanywa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanaopanga kuigawanya Yerusalemu, Mungu amesema atawaangamiza. Soma Yoeli, kitabu cha Nabii Joel. Sikiliza maneno haya, Yoeli sura ya 3. Nabii Joeli sura ya 3 mstari wa kwanza. Anasema, kwa maana angalieni siku zile na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu, nitakusanya mataifa yote, nami nitawaleta chini katika bonde la Yehoshafau, na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu. Mungu ana hasira, kumbe Mungu anapanga mpango wa kipindi kijacho. Anasema nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu, yani kwa ajili ya Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa ajili ya urithi wangu Israeli. Mstari ule wa pili anasema ambao wamewatawanya kati ya mataifa. Ile miaka ya nyuma waliwatawanya Waisraeli kati ya mataifa na kuigawanya nchi yangu. Mungu ana hasira, ile ardhi waligawanya. Wewe fulani Mwarabu wa huku kaa hapa, wewe Mwarabu wa huku kaa hapa. Mungu anasema siku zinakuja nitakwenda kufanya hukumu juu ya haya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hiyo hukumu nayoangalia itakuwa sio ya kawaida. Alafu mstari wa 3 anasema nao wamewapigia kura watu wangu, mtoto wa kuume, mtoto na mtoto mwanamume wamemtoa ili kupata kahaba, na mtoto mwanamke wamemuuza ili kupata divai wapate kunywa. Sasa Mungu ameweka kumbe akiba ya hasira ile miaka kwamba mimi nitakuja kuwashughulikia. Na hiyo ni kipindi Yesu anarudi duniani. Atakayekuja kufanya hiyo hukumu ni Yesu mwenyewe, ambaye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sema amen, amen. Yeye ndiye atakayekuja, anayejiita katika kitabu cha Joshua amiri jeshi mkuu wa jeshi la Bwana. Yeye ndiye atakayekuwa siku ile anashuka katika mlima wa Mizeituni baada ya vile vita kuchachamaa mno, mataifa ya Uturuki, mataifa ya Kiarabu, mataifa ya Urusi, Wagogo na Magogu watakapokuja na Wachina na Wakorea, wote wakishikana pamoja wakisema tumwangamize huyu. Kumbe wanakuja kupigana na Mungu mwenyewe. Ndipo Mungu anasema nyie hamjagundua mimi nimetengeneza mpango ya kuangamiza mataifa. Kwanza zile nchi zilizohusika kuwatawanya watu wangu, wakagawana ardhi, wakapeana paka na watu wangu. Kumbe Mungu alikuwa anaangalia, alafu ananyamaza, anaweka hasira mpaka kipindi cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Nashukuru Mungu kwamba wewe hautakuwepo pamoja na mimi. Tutakuwa tumenyakuliwa. Sema amen, amen. Sitamani mimi hiyo hasira nije nione. Natamani unyakuo. Haleluya. Nataka unyakuo. Hebu sema amen. Unyakuo ni muhimu, lakini ukibaki na kwa sababu umegundua haya mambo, najua hautakubali ile chapa yule mnyama. Wameanza kutuletea vitu ambavyo vingine vinatiatia mashaka kwamba unajua hii COVID-19 huu ni ugonjwa ambao lazima utengenezewe chanjo. Chanjo yenyewe tunaanza kusikia inatengenezwa na makampuni ambayo Bill Gates ndiye anasema hiyo chanjo itawasaidia watu kutokuambukizana, pia itatusaidia kuweza kujua huyu ni mzima na huyu sio mzima, huyu anatoka nchi salama na huyu hayuko salama, huyu yuko vizuri na huyu hayuko vizuri. Hata maeneo ya kiuchumi watakuwa wanayafahamu uchumi wako. Wale wanataka kuondoa tatizo la wizi duniani, tatizo la ugaidi duniani, tatizo la kusafiri na vitabu kama passport usiwe nayo. Kwa hiyo ile chanjo inakuwa kama ina vitu vingi ndani. Ni kitu kinachoingizwa ndani ya mwili wa mtu ambacho sasa kikiingizwa tu kwa sindano kinapotelea sehemu yoyote ya mwili, kinakaa. Kikikaa kule tu satellite za dunia zinakuona. Kwa hiyo ukitaka kwenda Ulaya una haja ya kwenda kukata tiketi, utembee na karatasi, maana tiketi itapotea, passport itapotea, pesa zitaibiwa. Sasa unaweza ukaanza kuhangaika wakati wewe unayo hela zako benki na hutakiwi kuhangaika. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kufanya hivyo, weka chipu ndani ya mwili, basi yule mtu akienda airport, anaenda zake Ulaya, anaweka kidole, wewe ni fulani bwana. Wanakuona na kwenye picha, wanasema okay, unataka kukaa siku ngapi? Siku kadhaa. Wanaweka alama kwamba unaingia Marekani muda wa siku nzima, siku kama mwaka mzima, alafu siku fulani unarudi. Kule Marekani wanajua unaingia wapi, unatokea wapi, unaenda wapi. Ndio wanataka hivyo. Ndio hao kina Bill Gates wanafanya hayo. Sasa huo mpango wao uko haujafa bado, maana nimeona sehemu kubwa ya nchi zingine za Ulaya tayari wameshaanza kutengeneza hiyo version, hiyo chanjo, na mataifa mengi wamekubali na nchi nyingi zimekubali. Baada ya pigo hili limepiga hizi nchi, hakuna jinsi nyingine. Watu wamepata hofu kwamba hii COVID imeua. Wakija Tanzania huko wanashangaa tumeponaje. Sasa wakija kutuwekea vikwazo tusisafiri, poa, tutabaki Tanzania tu. Amen. Watapambana kidogo na nchi za Kiafrika kwa sababu kwanza ni nchi maskini, wataziwekea vikwazo mpaka tukubali. Lakini mpaka tukubali, sisi kwanza tutakuwa tumepiga injili ya kisawasawa kabla Yesu hajarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapambana kweli na huyo mpinga Kristo, hatutakubali hiyo chanjo haraka. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Kwa hiyo ninaamini katika haya ambayo sasa hivi maandiko yanatuambia yanayotokea, yananipeleka kuonyesha kabisa tuko kileleni, tuko mlangoni, tuko karibu sana. Na wanafunzi wa Yesu walimuuliza Bwana kuhusu ile hekalu, sasa mwalimu, haya yatatokea lini na nini dalili ya kurudi kwako na ya mwisho wa dunia? Walitamani kujua hekalu litabomolewa lini. Hekalu lilishabomolewa, sasa hivi Yerusalemu hakuna hekalu. Wakataka kujua dalili ya kurudi kwa Yesu. Yesu akawaeleza dalili za kurudi kwake. Na nini dalili ya siku za mwisho? Siku za mwisho tutakuja kugundua baadaye, baada ya zile sikukuu saba. Haleluya. Tutakapogundua kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba hii dunia itakusanywa kusanywa kama karatasi na kutupwa katika ziwa la moto, na ndipo kutakuwa na mbingu mpya na nchi mpya. Na hiyo mbingu mpya na nchi mpya ni Kristo mwenyewe atakayekuwa jua katika ile nchi, atakayekuwa nuru ya ile nchi tutakapoingia milele na milele. Shangilia Yesu vizuri. Ninayo furaha kwamba watakatifu wateule walioandikwa kama jina yao kwenye kitabu cha uzima. Kile kitabu cha uzima, Yohana alipochukuliwa akapelekwa kwenye maono akiwa kwenye kile kisiwa cha Patmo. Alipofika pale akaingizwa kwenye ile anga, ukisoma kwenye ile sura ya 4, akaenda kwenye, akaambiwa panda huku juu, nami nitakuonyesha yale atakayopata ulimwengu. Kwa hiyo akachukuliwa katika roho, akaenda mpaka katika sehemu ile ya mbingu ambayo kitabu cha uzima akakiona pale kwenye sura ya 5. Alafu akaambiwa unakiona kitabu hichi kimefungwa nyuma na mbele, nacho kimetiwa muhuri. Akaulizwa, je, nani ana mamlaka? Akasema mimi sijui nani mwenye mamlaka kukifungua. Akaambia okay, sasa hakuna hukumu mzee yoyote katika hao wazee 24 wala wenye uhai wanne wala kiumbe chochote huko mbinguni mwenye mamlaka kukifungua hicho kitabu ambacho jina la watakatifu, jina lako na jina langu limeandikwa mle ndani, isipokuwa yule aliyekufa na akafufuka, yule ambaye alichinjwa na damu yake Mungu akapata kuwanunua watu wa kabila na lugha na kila taifa, akawanunua kwa damu yake. Huyo ndo mwenye mamlaka kukivunja mihuri na kuzifungua mihuri zake, ambaye ni Yesu. Ana uwezo sasa, jina lako akikuingiza mle ndani hakuna mtu anaweza akatuondoa.
Sema amen, amen. Hakuna namna yoyote, hata kama ukitengwa na pasta, na kutenga usio mshirika wa kanisa hili, tenga nitahamia kanisa la pembeni pale, lakini nikihamia bado jina langu liko kitabu cha uzima. Haleluya. Kwa hiyo hakuna binadamu mwenye amri wala malaika anaweza kaondoa jina lako kwenye kitabu cha. Ni yeye Yesu aliyekufa, ni yeye aliyetununua, ni yeye aliyemwaga damu. Kwa hiyo ninaamini kabisa ukisimama kwenye mpango wa Mungu kwa ajili ya siku za mwisho, ukaishi maisha yampendezayo Mungu kwenye vitabu wanavyosema, maisha ambayo Biblia inasema wataendelea kuwa safi na kutakasika. Na Biblia inasema kuwa safi na kutakasika ni kwenye tendo la kusikia neno. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Haleluya. Kwa hiyo kila siku kwenye kusikia, kila siku kwenye kusikia, kila siku kwenye kusikia kuna kufanya wewe kila siku kupita katika moto kama dhahabu. Wengine wanasema lazima kila kitu kipimwe. Ndio, hauwezi kupimwa na jinsi nyingine. Haupimwi na matatizo, unapimwa na moto wa neno. Neno langu ndio moto. Neno ndilo linalokutakasa kuwa kama dhahabu. Kadri unavyozidi kukaa katika neno ndivyo unavyozidi kung'aa. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Ninyi mmekwisha kuwa safi, na wale watakatifu ni wale ambao ni kwa neno. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Hebu fungua Yohana, utaona hilo neno. Natamani hilo neno ulisikie vizuri. Amen. Yohana 15 mstari wa 3 nasema hivi, napenda sana ile andiko. Napenda sana ile andiko. Alafu ukienda Yohana 17 utaona pia. Lakini Yohana 15 mstari wa 3 nasema hivi, ninyi mmekwisha kuwa safi. Wow. Kwa nini tumekuwaje safi? Kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo uhakika, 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 uhakika kabisa mkubwa. Parapanda ikilia, wale waliomwamini Yesu. Amen. Waliotakaswa kwa damu ya Yesu kwenye tendo lile la kwanza la kumwamini Yesu kama mwokozi wa maisha. Amen. Na wakasamehewa maovu yao. Mara nyingi huwa nikiomba maombi yangu yoyote, mara nyingi sana naanza kutanguliza na kushukuru Mungu Baba, asante katika jina la Yesu. Asante kwa wokovu, asante kwa msamaha wa dhambi, asante kwa kunipa uzima wa milele. Hey. Maana ninao tayari. Nimesamehewa. Simwambii asante, simwambii Mungu natubu, natubu. Nimekwisha kuwa, kwa sababu ile neno nilikwisha waambia. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Sema amen, amen. Hallelujah. Sema amen. Kwa kweli namshukuru Mungu. Haya mambo ni matamu. Hebu fungua 17 Yohana. Anasema mstari wa 17. Kwanza nianze mstari wa 15. Mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Sema nimelindwa. Sema nimelindwa. Nawaambiaga watu, maombi ya Yesu aliyokuwa anayasoma kwenye sura ya 17 ni bora kuliko maombi ya binadamu yoyote. Anasema hivi, siombi watoe ulimwenguni. Halo. Hebu sema sitakufa haraka. Kuna wengine wanaweza kafikiria kuna mtu ana nguvu ya kukutoa duniani. Hamna. Hamna. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alishasema siombi watoe. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza Mungu hawezi karuhusu mtu yoyote akakutoa. Hallelujah. Sema amen, amen. Bali walinde na yule mwovu. Kwa hiyo lazima ulindwe. Kama kuna mchawi anakutafuta, kachelewa. Angekuwahi kabla hujaokoka. Amen. Kama kuna mtu anakuwinda-winda maisha yako ili ufe haraka, kachelewa. Hata kama anakuona wewe unatembea tu kwa miguu hivi unazunguka asubuhi hadi jioni, hajui unakula nini, anajua huyu ni mdhaifu, ngoja nimwandalie njia ya kumuua. Hawezi. Kanisa sema amen, amen. Sema siondolewi duniani katika jina la Yesu. Nitaishi mpaka nitimize mapenzi ya Mungu. Alafu ninalindwa. Sema ninalindwa. Utaingia kwenye gari, watakufa watu wote ndani ya gari la accident yoyote, lakini utatoka pale ala mfupa wako uvunjiki. Sema amina, amina.
Anasema wao si wa ulimwenguni, si wa ulimwenguni humu. Sisi si wa ulimwenguni humu, kana kwamba tunaweza kumilikiwa na mtu. Kama mimi nisivyo ulimwengu, Yesu anasema mstari wa 17, watakase kwa ile kweli. Maana yake anasema wanaweza wakakosea mambo mengine, lakini neno lako ndio kweli. Neno lako ndio kweli. Wanaweza wakakosea kwa mambo mengi. Sio kwamba wanaweza katenda dhambi, wanaweza wakakosea. Maana hatuwezi kutenda dhambi, tumeshamwamini Yesu, lakini tunaweza tukakosea. Lakini tukikosea tunatakaswa kwa ile kweli. Dhambi ni kutokuamini. Watu wa Mungu mnanisikia? Yohana 16 mstari wa 8 na 9 anasema, na atakapokuja huyo Roho atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya haki, hukumu na kwa habari ya dhambi. Kwa habari ya dhambi, mstari wa 9 anasema kwa kuwa hawakuniamini mimi. Kwa hiyo kutokumwamini Yesu ni dhambi. Lakini tunaweza tukakosea kwenye mambo yoyote. Na kila kosa tukilifanya, tumelikosea, tunatakaswa kwa ile kweli. Neno la Mungu ni maji, Biblia inasema ni maji, ni maji safi. Kwa hiyo ni sawa na mtu anaingia kwenye bafu anaoga, anatakaswa na yale uchafu kwa sabuni, anakuwa safi. Kadhalika Yesu anasema mimi nawaosha ninyi miguu. Na mtu anayejua haya anayoyafanya, anasema Yesu, hauna haja ya kuoga tena. Maadamu umeshaoga, umeshakuwa safi, ni kusafishwa tu miguu. Maana yake miguu inaweza pita mahali ikapata vumbi, lakini haina maana nioge. Haina maana ya kuokoka tena, umekwisha kuokoka. Sema amen, amen. Watakase kwa ile kweli, maana yake wapitishe katika mafundisho, wapitishe kwenye maandiko, waingize kwenye tanuri ya neno, wapeleke kwenye eneo ambalo yule mwovu hata wagusa hata siku ya kunyakuliwa kwao. Na ndio maana Daniel akasema wataendelea kujitakasa nao watakuwa safi. Watatakaswa, na wale watakao kuwa wanakuwa safi ni kwa njia ya neno, na hao ndio wenye hekima ambao watajua zile siku. Na mimi natamani sana kanisa la Kristo, haleluya, tuweze kuijua kweli, tuishi katika kweli. Fahamu ya mtu, ufahamu wa mtu unapojaa katika maandiko, unapojaa katika kumjua Kristo, unamlinda na mabaya yanayopangwa mbele. Haleluya. Unamlinda na hatari na mitego na makusudi ya yule mwovu. Kwenye huu mstari aliyosema wa 16, wa 15, walinde na yule mwovu. Lile andiko ukishalipata lina nguvu ya kama breath, kama upumzi, inaenda kesho kama roho, inaenda kuondoa mwiba ulioweka njiani. Unaondoa mtego, unapita kesho ukutane na jaribu, unaingia kwenye mahali umkuti mwovu amekaa akutese, humpati, unamtafuta humpati. Wakati wengine pembeni wanasema ninapitia, wewe unashangaa. Kumbe tanuri lako unalopitia ni neno kwa kujifunza. Wao hawapiti kwenye neno, wanapita kwenye mambo magumu. Wakipita kwenye mambo magumu wanakiri kwamba lazima utengenezwe kwa mateso. Watapita huko kwenye mateso. Wewe unapita kwenye neno, unatengenezwa, unakuwa safi. Hatuwezi kupita kwenye tanuri la moto wa neno alafu tutoke kwenye neno tuende tukajaribiwa kwenye majaribu ya dhambi. Hatupiti huko tena. Tumeshinda, na sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Na yule mwovu hana kitu tena kwetu. Sema amen, amen. Sema kwa sauti amen, amen. Sema kwa sauti amen, amen. Yesu anasema kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe kwa ile kweli. Kwa Yesu mwenyewe kashajitoa dhabihu ya kwamba wewe sasa kwa njia ya lile neno utakalolisikia uwe safi. Kwa hiyo uhakika wa siku ya unyakuo mimi ninao. Nina hakika kunyakuliwa. Parapanda ikilia, sintakuwa wa kubaki duniani, nitakuwa wa kunyakuliwa. Kwa sababu nina uhakika kwenye kile kitabu sintachakachuliwa. Jina langu haliondolewi pale. Amen, amen. Sema amen, amen. Jina haliondolewi pale. Pigia Yesu makofi kabisa. Hao watakaobaki wakati wa unyakuo, najua watabaki wengi. Watabaki wengi tu duniani. Lakini kwa sababu ya uzembe, wengi katika Wakristo watakaobaki ni uzembe. Na ule uzembe sio kwamba hawajaokoka, wameokoka. Vitu vingine wamevizembea. Kwa mfano, kuwa na taa lakini hauna mafuta, sio uzembe huo? Kwani amefanya dhambi hapo? Ni hana mafuta, maana yake hana ufahamu kujua nyakati, hajui majira. Kwa hiyo anaishi tu kama lizegezege tu huko barabarani. Halitaki hata kufuatilia mambo ya Mungu. Kwa hiyo ule utakaso wa kusikia neno kila wakati hana. Amekanyaga kanyaga ugali huko, amekanyaga kila kitu huko barabarani.
Sasa haizi kwenda huko, haizi nyakuliwa, atakuwa mzito. Itabidi awe mzito abaki. Lakini waliosafishwa hawana mzigo wote, watakuwa safi, wataondoka kilaini laini tu. Parapanda inalia tu, wanakuwa connected na mbingu, wanakutana na Masia hapo juu. Haleluya. Wanakutana na Mwokozi wao. Tunaondoka hapo hapo na malaika wakipiga malaika watakuwa wanapiga parade ya kutupokea. Zile parapanda watakazokuwa wakizipiga zina milio ya kutupokea, milio ya ushindi. Na mimi nakwambia nitakuwa mbele mbele pale. Sio nanyakuliwa nakaa nyuma nyuma huko, nakaa nyuma nangojea nini huko? Mbele kule, yani Kristo anione wa kwanza kwanza nimekaa hapa na yeye. Sasa umekaribia. Yeye anambia mzee nimewahi. Hawa jamaa huko nyuma shauri yao. Lakini siendi kwa kubahatisha, naenda nikiwa na uhakika. Uokovu tulionao ni uhakika. Sema amen, amen. Hatuendi kwa sababu tunabahatisha bahatisha. Hii ni grace imeshashuka, imeshatuchagua na ameshatuwekea kuanzia msingi wa ulimwengu, ameshawachagua ninyi, akawatenga, ni mali yake, ni taifa lake, ni watu wa taifa lake, ni watu wa miliki yake mwenyewe. Kwa hiyo kuondoka lazima. Bahati nzuri kuna wale waliotutangulia, asante Yesu, waliotutangulia kwenye ufufuo, lakini hawatatuacha. Hata na wao wasifikiri kwamba wameshatangulia basi watatawai. Huko mbingu tunakwenda wote, tunakutana wote. Wakianza kuvaa vazi jipya la wokovu la Kristo la kupaa, na sisi tutakuwa haya masuti yameshadondoka. Kama niko na mke wangu kitandani kwenye blanketi, tutakuwa tumeshaliacha blanketi, tumevaa nguo nyingine hao. Haleluya. Kwa hiyo uhakika tuwe nao. Hebu sema amen, amen. Na kutia moyo muamini unayemwamini Yesu, uhakika wa kutoka na mimi na wewe kwa ajili ya kumlaki Yesu tunao. Ila tunatakiwa tunayajua, tujue majira. Hivi kama ulishawahi kumsafiri mzuri, unajua barabarani na hata kwenye ndege siku hizi, kama ukisafiri kwenye ndege, ndege inagongaga kengele kule ndani, ding dong. Imebaki dakika 25, tutashuka kuanzia sasa kuelekea katika kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro International Airport. Unasema nakaribia nyumbani. Umetoka safari ya mbali Marekani, alafu unasikia ding dong, tunashuka London. Alafu baada ya hapo, baada ya saa moja unajua bado sana. Ding dong, tunateremkia Ethiopia, unajua tunakaribia karibia. Sasa hivi tuko kwenye anga la karibia na manga. Ding dong. Abiria wote funga mikanda kwa sababu ndege inaenda kushuka kuanzia sasa kuelekea katika viwanja vya International Airport Kilimanjaro, na abiria wote tunaomba tafadhali warudi kwenye viti vyao. Ndio hapa sasa hivi tulipo hapo. Kengele imeshalia ding dong. Hallelujah. Israeli wameshatimiza miaka 72. Ding dong. Tayari wameshaanza kufikiria mambo ya kujenga hekalu kwa ajili ya Masia kuja ding dong. Tayari wameshasema tunaenda kuwaondoa Palestina wote Yerusalemu ili Masia maandiko yatimie kwamba hakutakuwepo na viumbe vingine ambazo sio Israeli katika ile ardhi. Ding dong. Hey. Alafu injili, wainjilisti ndio tunapiga nje huko kelele na tunahubiri injili. Tena unatukana unasema safi, unaendelea mbele. Hallelujah. Ding dong. Unasikia tunakaribia Kikatiti, unasema hey, hey. Hallelujah. Sema amen, amen. Usifanye mchezo, unaendesha gari hapa mpaka Mbeya. Kilomita za kutoka hapa Mbeya mpaka Mbeya, usifanye mchezo. Hapo mpaka Babati traffic wamekusimamisha 30. Utoke Babati mpaka Kondoa, utoke Kondoa mpaka Dodoma. Unaanza kupiga breki kidogo, hata utafute breakfast. Unaondoka hapo mpaka kwenye bonde la ziwa nini ile, bwawa la Mtera. Usimamishwe pale, uhojiwe gari iandikwe namba, alafu mvuke Mtera, muondoke hapo mpaka Iringa. Vikwazo vya milima na mabonde mnaendamka navyo tu. Sasa hiyo hata uangalie kama Mbeya iko karibu. Lakini sasa ukiwa unakaribia Mbeya, unaanza kusikia harufu ya baridi baridi. Vipi zinakaribia nini? Ukipiga taa hivi mfull unaona kilomita 20 Mbeya. Unasikia amani. Nishafika Mbeya, Bwana Yesu asante. Kilomita 20. Sasa hapa tulipo sasa hivi tuko kwenye kilomita kadhaa. Tuko kwenye majira na saa ambazo tunasema oh, asante Masia kwa sababu uko karibu ya kuja kulichukua kanisa, na mimi nitakuwa mmoja wao. Hata kama nilikuwa na mpango wa kujenga nyumba, sijali hata kama nikiacha. Nilikuwa niko kwenye kamati ya kufanya harusi yangu, usijali. Wewe endeleza na kamati yako, lakini mpango wa Yesu kurudi hautakwamishwa na kamati ya harusi. Amen. Hey, wewe kama unaendelea, wewe fanya mpango wa kuoa. Kama Yesu atawahi kuja, mke wako kama ataachwa shauri yake, mchumba wako ataachwa shauri yake, sijui mume wewe uwe tayari tu. Mpango ni kwamba tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Sema amen, amen.
Tusiwe wale wazembe, mmoja atanyakuliwa mmoja ataachwa. Hapana, mshtue na mwenzako, usiachwe. Amen. Tujitie moyo, kila mmoja amwambie mwenzake, tafadhali kaza mwendo, tupambane. Niliwahi kuona kule kwenye migodi ya Tanzanite zamani, walikuwa wanateremka na kamba shimoni, wanateremka na kamba, walikuwa wateremki na ngazi. Unampeleka mtu mgeni kule, anateremka vizuri mpaka chini, hana shida. Anapiga nyundo kule chini, anarusha chepe kule chini, anarusha udogo, ametoka jasho, amekosa maji ya kunywa kule, anasikia njaa, anasikia sasa masaa ya kupumzika, tutoke nje. Anafurahi lakini amechoka, mikono imelegea, anashika kamba, anafika katikati, anapiga kelele, sema, "Hey, nishai kuona hiyo. Vipi? Siwezi kupanda zaidi, naachia kamba." Kijana jasiri anatoka sema, hapana, usiachie kamba. Anakuja anateremka mwingine kwa kasi ya moto mkali, anamchukua anamweka begani, alafu anampandisha. Hebu tuwasaidie walio wadhaifu wa imani, tuwanyanyue na sisi kwenye mabega yetu ya imani na maombi yetu, ili tuwasogeze mpaka pale juu, Kristo akapate kukutana na wao. Tusiwache waanguke, tusiwache wapoteze maisha yao ya imani. Waliokata tamaa tusiwaache, tuwatie moyo, tuwalete karibu, tuwavute, tuwaonyeshe njia kwamba imekaribia, tunafika mwisho, wasikate tamaa haraka. Sema amen, amen. Uchumi ukiwapiga sana wengine wanachanganyikiwa. Tulisoma pale kwenye vile vipindi vya mwanzo mwanzo, wakati wa ukengeufu. Kwanza lazima uje ukengeufu, kisha yule mnyama au yule asi afunuliwe. Wakati wa ukengeufu ni wakati wa watu wanapokwenda kujaribiwa imani, alafu anakuta uchumi umeanguka, anaanza kuhangaika, anapanda, anajaribu kufanya biashara inakataa, anajaribu kukopa inakataa, anakwenda hivi inakataa, anajaribu kufanya kila kitu, alafu anafilisiwa na serikali, ulikopa hii, benki inakuja kuuza manyumba, alafu unakuta pata sasa sina tena tumaini, unaenda kwa kuombewa, hakuna matumaini. Hata leo nimeombea watu leo, wamepita kwenye maombi na jana, maombi na maombezi, maombi na maombezi, maombi na maombezi, sadaka ya kuombozi, sadaka ya nini, sadaka ya miujiza, sadaka ya nini. Wamejaribu hiyo, imegoma. Mpaka wakaanza kusema sasa hatuendi popote na kanisani hatuendi. Sijui ilitokea nini kwenye YouTube. Wakakutana na mafundisho, wakakutana na namba, wakaniita. Siku moja akaja hapa, wakanieleza, nikasema mbona mambo yenyewe marahisi, huna haja hata sadaka, wewe nenda zako, Mungu ameshakuponya, Mungu ameshakusaidia, Mungu amekufanyia huo muujiza. Mtu anaondoka hiyo hiyo siku anakutana na vitu ambavyo kumbe imani ni kitu rahisi, kumbe imani ni namna hii. Lakini anashakata tamaa, haendi tena kanisani, haendi hivi na familia nzima. Mpaka inafika leo ninaitwa nyumbani, familia nzima, watu ndugu, alafu ni watu wenye uwezo, magonjwa yamekalia muda. Mungu anafanya muujiza pale. Alafu naambia hakuna kuomba kwa gharama, unaomba mpaka mate yanaisha mdomoni, sema tu asante Yesu, imeisha. Wanashangaa, imeishaje? Mtu alikuwa anatembea na yale magongo hivi, imeisha. Na anatembea na mamfuko ya mikojo pembeni, imeishaje? Ghafla anasema naona miguu imetiwa nguvu, anatembea. Na ile tu kusema asante Yesu. Unajua imani watu wameifanya kama ni kitu kikubwa au ni mzigo mkubwa kama mlima Kilimanjaro. Mpaka wanasema nitabebaje Kilimanjaro hii? Na wakati imani ni kama mbegu ya nini? Ya haradali. Niliwaambia hapa siku moja, mbegu ya haradali nani anaweza kaiona? Ni ndogo sana. Hata kuibeba haihitaji msaada wa mtu. Si ni kweli? Kwani ukitaka ukikupa mbegu ya haradali utaomba mtu akubebee? Maana hata kwa kidole kimoja ukifanya hivi tu inanyanyuka. Si hata vidole viwili, ukinyanyua vidole viwili hainyanyuki. Hivi hainyanyuki, ni ndogo. Haiwezi shikuka na vidole viwili. Mpaka uweke mate hivi, tip, unainyanyua. Laini, nyepesi. Maana yake mbegu ya haradali ni neno la imani lililoko kwenye kinywa chako. Ulimi ni wako mwenyewe, ni kusema tu thank you Jesus. Kwisha. Muujiza unafanyika, baraka zinatokea, watoto wanakula, afya unapata, kazi yako inasonga mbele. Ukimwambia tu Yesu asante, maana hakuna adui atakayeniweza. Ni mbegu ya haradali, ni mbegu ndogo sana, haihitaji watu wengi, haihitaji msongamano wa watu wakuzunguke, wakuimbie damu, mpaka inatishaga. Niliona kwenye mkutano pale NMC zamani, mtu mmoja anakemewa pepo na watu 30. Sasa wanavomnyonga hapo chini, mpaka anasema jamani, mimi sina pepo sasa, pepo ametoka, mnaniua sasa. Wanamnyongea hapo chini, usifanye mchezo. Na anavyoongea kwamba jamani, sasa nimeshapona, hawamsikii, wanaambia nyamaza kimya, pepo wewe. Huyu anashika mguu huku, huyu mwingine anachora mgongo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Huyu mwingine anasema damu. Yaani vituko, unajiuliza hawa watu. Kwanza waombeaji wenyewe unaweza kuhisi kwamba wamechanganyikiwa. Hello?
Wakati jina la Yesu limepita majina yote, lina nguvu ya kuweza kusababisha kila goti lipigwe na kila ulimi mkiri Yesu. Unasema tu in the name of Jesus, nyamaza kimya, umtoke, kwisha. Lakini leo hebu tuibebe mbegu ya haradali mdomoni, tuzibebe sifa za Mungu alizozifanya katika Yesu. Hii dunia ni rahisi, mnaiweza, wala hakuna cha kuwashinda. Uwalinde na yule mwovu. Nataka nikwambie, mwovu hana kazi ya kukufuata, amenyang'anywa mamlaka. Mungu mwenyewe amechukua nafasi, yuko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dari. Ni maandiko yanasema, sitakuacha wala sitakupungukia, maana nipo pamoja nanyi. Funga macho. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno hili. Utupe kila wakati kusikia na kuyaelewa mambo haya. Kwa kusikia kwetu tunakuwa safi na tunatakasika, kwa maana siku hizi zimekuwa karibu, nasi tunatamani kuyajua zaidi katika yale yaliyofichwa ambayo wengine hawayajui. Tupe kipawa cha ufahamu na maarifa na hekima katika jina la Yesu Kristo, amen. Unaweza ukanifuatilia kwenye YouTube channel, endelea kufuatilia kule, na namba zangu ziko pale, unaweza ukanifuatilia. Hata wale wanaotaka CD zangu zipo kwenye YouTube, unaweza ukachukua namba za CD ukazipata. Mungu awabariki. Shalom.